Welcome guys to African Gulf Adventure. My name is Rick Sam. So guys, finally my order is here. Nililetewa nikahakikisha iko sawa, ndio nikalipa pesa yangu. Ndio hii hapa hivi. Unaona? So hii niliona, niliangalia, nilifungua nikaona kila kitu iko sawa. The reason why nilinunua hii kitu hapa hivi Gulf, ili niko more cheaper than Kenya. Yeah, I think ukinunua Kenya unaweza nunua like 3500 Kenyan shillings and above. Sijui saa hii kwa how much. Niliangalia online niliona ilikuwa 3500. But hii nimenunua 1200. Hii hapa hivi. Nataka ku unbox nionyeshe vile inakaa. So niliona iko more cheaper than Kenya, so nikaona it's better at least ninunue huku. Maybe in case nikikuja kwenda Kenya nitakuwa naitumia huko because saa hii sitakuwa naitumia. Niko na ingine hapa, niko na hii selfie stick. Hii selfie stick niliwaambia iko na nini, ni kama tripod stand pia. So naweza itumia ku take pictures, naweza itumia ku shoot videos. So wacha nifungue hii nionyeshe vile inakaa. Naona iko na bag yake. So I saw like this one it's okay. Hii ndio nilikuwa nimeorder but wakaniletea ingine. Wananiletea ingine aje? Ndio hii hapa sasa. Si kama umeona. Na hii I think iko sawa. Ni open. Na iko sawa. So kwa wale wenye hamjaona kitu iko hivi. Alafu sasa shida penye iko, siwezi tumia simu for now. Like I have to buy something yenye nitakuwa natumia hapa. Hii inafaa, si unaona unafaa kumount nini kamera hapa. Unatoa hii kitu hivi. Natolewa aje? Unatoa hii kitu hapa hivi. Then una mount camera hapa. After umeweka and then unairudisha huko. But sasa sina kamera saa hii. Saa hii natumia simu. So hii kitu nitafanya, because sitanunua kamera hata nikienda Kenya nikifanya nini sitanunua kamera saa hii, ita take time. So kitu nitafanya nitatoa, kuna kitu fulani unaweka kwa simu alafu unaweka kwa gari. Mostly unatumia kwa gari. Nitanunua hiyo kitu. Alafu nitakuwa naiweka hapo, unaona hapo? Nitakuwa naiweka hapa alafu inashikilia simu alafu natumia hii. Because sitaweza kununua kamera saa hii. So hii itanisaidia. Yeah, so nimewaambia the reason why I bought this one here because iko more cheaper kuliko Kenya. Inaonyesha ni kubwa. Si kafupi hivyo. Hapa ndio naongezea, unaona? Just do this. So unaona ni kubwa. Ni kubwa sana. Hii sasa iko sawa. So nikisimama hivi, kama inaweza onekana. So nikisimama hivi naona kwa hapa hivi. So this one it's okay. Naweza fanya kushoot videos. Yeah. So na hii iko original, this is original. Hii ukinunua Kenya utanunua 3500. It's very expensive. So wakati unanunua kitu unafaa kuwa serious. Naona mimi sasa ningenunua, ningepewa kitu kingine different yenye si hii yenye nilikuwa nataka. So please guys, ukiorder kitu online, be careful. Ukiorder kitu online, kitu yote yenye unaorder online. Mliona chenye nilifanyiwa. So you are supposed to be careful. Usifanyiwe kitu kama hiyo. Pesa yako itapotea. Pesa itapotea bure halafu utabaki ukihangaika. So sometimes it's better na kuwa careful.
So this one nikiwa na any function, unajua nataka nikienda vacation by that, kuna some like kuna okay, wacha niwaambie sasa kitu kidogo hapa hivi. Let me tell you something. I want to tell you something. Wacha niwaibie kasiri kadogo. Kidogo. So wacha niwaibie siri kidogo hapa. Nataka nikienda Kenya, I will doing some videos like kuna watu watakuwa vacation. Hao watu wenye watakuwa vacation from October until next year. Next year huko either January, February there. Wale watu wenye watakuwa off, wale watakuwa ya vacation, I was requesting that kama utakuwa vacation, at least uni reach out nione vile tunaweza kukutana tupige story kidogo. Najua mtu kukaa for 2 years hapa ndio umalize uende vacation ni ngumu sana. Some people hawezi maliza 2 years. There's even some people wenye wamemaliza 3 years, 4 years na umeenda vacation, maybe utakuwa nyumbani. Ama kuna wengine waliendanga vacation, ama kuna wenye waliendanga nyumbani hawakurudi, uko nyumbani. I'm just requesting kama uko nyumbani within October and February there. At the end of the, and at the beginning of February, kama utakuwa nyumbani, please you try to reach me out ama comment hapo chini. Then ama kuna nini, kuna there's my Facebook page inaitwa Ricksam Show. Nitaweka hapo nini, nitaweka hapo, nitaiweka hapo hivyo mtaangalia, alafu mtaenda huko then reach out. After that I'll see vile tuta meet. At least you try to give some stories vile umekuwa huku, vile life imekuwa hapa hivi mpaka umemaliza contract na what you are planning to do next. At least itakuwa poa. We try to motivate other people. Pia wale watu wenye wako contract, wale watu wenye wako yani wako wanafanya kazi, we try to motivate them. Pia wao wamalize contract. You know, that's something which is very good. So that's why I saw like it's okay. Nikienda nyumbani nisiende tu hivyo eti nikae vacation. Of course I can go vacation, niende huko nifanye vitu zingine. I have other things naenda kufanya huko. But that's one of those things naenda kufanya huko. At least I try to reach my fellow, this one, my fellow Kenyans wenye wako huko Gulf wako vacation, wataenda vacation ama watakuwa vacation ama walikuwa huko Gulf wakatoka huko. At least I try to reach them out. So popote penye huko usikuwe na issue eti nitafika aje huko penye huko. Wewe utani reach out, then we see if you can do something. At least we try to give some advice, maybe we try to encourage others. Yeah, by itakuwa poa. Hata wale watu wenye wako nyumbani wanataka kukuja huku Gulf, tutajaribu kuwapea some of the advice ama vitu zingine wanafaa kufanya nini, because mostly mtu akitumia agent kukuja hapa Gulf kuna vitu zingine waambiwangi, so unafika hapo unapata some challenges. So it's better at least tukikutana tukifanya that's like tukifanya ka interview hivi kadogo itaweza kusaidia mtu mmoja huko nje na itakuwa poa. So kama utakuwa vacation usitulie ama usifanye nini, we niambie kama utakuwa vacation na uniambie uko wapi, ndio tupange tutakutana aje. Ya, itakuwa poa. Usiende vacation na nyamanze. Ukienda vacation you know you are supposed to meet with friends. Na mimi nimeamua niende kukutana na some of my friends wenye wako, maybe there is even some of my viewers wenye wamekuwa wakiwatch video zangu. Kama utakuwa nyumbani wewe utani reach out. Utaona vile tutakutana. Ndio tupange at least tupige ka story kidogo hivi na itaweza kusaidia mtu. Unajua hapa ni kusaidia na advice. Advice ni kitu kingine ya maana. So hakuna haja niende nyumbani nikae vacation after 3 months. Sijui watanipea 3 months. After 3 months ndio nirudi huku tena. Na hakuna mtu mwenye nimekutana naye hata mmoja. It's not good. So it's better at least tukikutana tunapiga story na kuambia mimi yangu ilikuwa hivi, wewe unaniambia yako ilikuwa hivi. At least itakuwa poa. Hata wewe unaweza pata ka advice kidogo kutoka hapo. Kwa poa. So nimewaambia chenye naenda kufanyia hii kitu sasa. This is the reason why I bought this thing. Hii ndio maana nilinunua hii sasa, hii triple stand. Itaenda kufanya hiyo kazi because niko na selfie stick hapa, nikifanyanga video zangu mimi natumia hiyo.
First time nilikuwa natumia hiyo ring light, but nikakuja nikaona hii inanipeanga nini kazi ngumu kubeba nini. Nikaona ka selfie stick kako sawa, niweka kwa mfuko naenda hivyo. Nikikuwa hata kazi, nikiwa mahali popote nisafanya video. Yeah, but this one now nimenunua kwa hiyo issue zingine. Nikienda nyumbani nitafanya hiyo mambo hivyo. Tuone itakuwa aje. Yeah, so stay tuned na kama hujasubscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. We are planning to do a lot of projects. Nikienda nyumbani, there's even a vacation vlog. There's something I'm going to do there. But sitaki kuongea, unajua sometimes ukiongea hapo online chenye unaenda kufanya unapata mtu ashafanya. So it's not good. But naenda kufanya vacation vlog. Sitaki kuambia naenda kufanya nini. Naenda kufanya vacation vlog na hii itakuwa one of those vacation vlog. So I'm requesting you kama utakuwa nyumbani, you be my, wanasemanga aje, guest. Pia uko in my vacation vlog itakuwa poa. Pia ukionekana huko itakuwa sawa, at least kila kitu itakuwa smooth. Yeah, so stay tuned until next time. Bye bye. I love you so much, guys.